Karibu sana rafiki. Jana tulikamilisha safari ya rafiki yetu anaitwa Haika. Oho. Tumepata meseji nyingi sana, wengi wamejifunza vingi. Yes, lakini pia watu wengi sana mnatamani turudie. Sasa shida ni kwamba simulizi ziko nyingi, mikasa iko mingi, tunatamani kusonga mbele zaidi. Ndio. Leo tuna safari mpya, tuna simulizi mpya ambapo ametuamini mtu huyu akatuletea safari ya maisha yake, nasi leo tunaanza ukurasa wake mpya kabisa, msimu mpya kabisa. Naamini kama ulijifunza kwa Haika, kuna kitu ulikipata kwa Haika, darasa ulilipata kwa Haika. Hata hivi tunaanza safari mpya, basi kuna kitu kimekusudiwa kwa ajili yako. Naamini katika hilo, kuna sehemu ama kuna mtu mmoja basi amekusudiwa kupata kitu kupitia haya ambayo tunaanza leo. Ndio, leo tunaanza na dada anaitwa Nancy. Nancy ni binti ambaye anatamani kushare na sisi yale ambayo amekuwa akisikia wengine wakizungumza hapa, naye anathubutu kutuambia yale ambayo ameyapitia katika maisha yake. Nikukaribishe. Kumbuka hii ni simulizi mpya, naenda na wewe hatua kwa hatua ili tu uweze kuelewa kama ulivyoelewa kwa Haika. Natamani leo tuanze msingi pamoja, uanze na mimi, ujue Nancy ni nani, anatoka wapi, ana nini, ili uko mbele usije ukapata tabu. Ndio, tuko na Nancy. Hii ni 98.7 Banana FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Nancy anasema, mimi naitwa Nancy, ni binti wa Kitanzania, nimezaliwa hapa Tanzania na ninayo mengi natamani kushare na Watanzania wenzangu, kuzungumza na yeyote anayesikiliza redio sasa hivi, anayesikiliza 98.7 Banana FM. Nancy anasema, mimi Nancy nimezaliwa katika familia yenye upendo, yani baba na mama ni watu wenye upendo. Mimi nimezaliwa, tuko watoto wanne katika familia yetu, yani kwa baba na mama. Mimi ni binti wa kwanza kuzaliwa. Ninao ndugu zangu wadogo zangu watatu. Mimi ni wa kwanza. Na mimi kwetu baba na mama, wazazi wetu ni wazazi ambao wamekuwa wakitupa elimu, yani wakisisitiza juu ya swala zima la kusoma kwa bidii, kuamini pia kwenye kusoma kwa bidii, huko ndo kwenye mafanikio. Hiki kitu wamekipanda katika vichwa vyetu sisi watoto wao, hasa mimi Nancy ikiwa ndo wa kwanza kuzaliwa. Mimi nimepambana sana, wazazi wakanipambania kunitazamia nafika katika malengo yangu. Ndiyo, nimeanza kusoma darasa la kwanza na hata kumaliza darasa la saba, ngazi nyingine za kielimu kama kawaida, kutokana na taratibu na mfumo wa elimu hapa kwetu Tanzania. Basi nikaingia kidato cha kwanza, nikamaliza kidato cha nne, nikaenda cha tano kama kawaida, mfumo na taratibu za mfumo wetu wa elimu hapa kwetu Tanzania. Na mimi nikasoma na nikafika katika ile fani ambayo natakiwa kuibobea ama taaluma yangu. Yes, kwa ngazi ya chuo nikafika na nikahitimu masomo yangu vizuri kabisa. Nancy anasema, kwa nyakati zote hizi mimi ni binti ambaye nimekuwa nikijiheshimu sana. Nikizungumza hivi kwa binti anayenisikiliza atakuwa ananielewa. Mpaka hapa nilipofika mimi ni thubutu kusema kuna yale mausumbufu usumbufu. Tunaita mausumbufu kwa mabinti. Ukizungumza mausumbufu ya kina kaka, hayo huwa yapo, lakini hayakunifanya ndoto zangu zikazima. Nilizidi kupambana na kile ambacho nilikuwa natakiwa nikifikie.
Yapo ilikuwa natokea mahusiano lakini haikuwa rasmi, yanaisha. Ndio, kwa hiyo ni binti ambaye sikuwahi kuingia kwenye mahusiano ya kusema haya ni mahusiano rasmi na kuruhusu ama kuufungua moyo kuingia katika mahusiano. Ni hayo tu ya kusumbuliwa ya miezi miwili unaachana nayo. Nancy anasema, nilipohitimu masomo yangu mimi nilitafuta sasa kazi kupitia taaluma yangu mimi niliyobobea, mimi nikatafuta kazi. Mungu ni mwema, nikapata kazi. Lakini kwa nyakati zote hizi mimi ninatokea nyumbani, na hata nilipopata kazi bado mimi nikawa natokea kwa baba na mama. Ndio. Kwa hizi nyakati hata nilipokuwa nataka niseme sasa nimeshapata kazi, labda nikajitazamie nikaanze kuishi maisha yangu, baba na mama walisema bado wewe ni mtoto kwetu. Yaani bado wewe ni mtoto kwetu. Umemaliza masomo yako, bado ni binti, tuseme umemaliza mapema na umeanza kazi na hujasumbuka kwenye ajira. Na ni kweli sikupambana mimi sana. Najua kuna watu wengi wanahitimu vyuo, wanahitimu katika vyuo, wanakaa mitaani muda mrefu sana. Lakini mimi namshukuru Mungu alinipa neema. Yaani mimi sikukaa mtaani muda mrefu. Nilimaliza chuo na nilipoomba kazi, nilipotafuta ajira, basi sikukaa muda mrefu, mimi nikapata kazi. Nancy anasema, nilipopata kazi kwa namna ama jiografia ambayo sisi tunaishi, kazi nimepata maeneo ya mjini kwa hapa sisi tunapokaa. Kwa hiyo lazima mimi kila siku asubuhi ninadamka kwa ajili ya kuwahi ofisini. Ndio, unajua tena unapopata kazi na ni mwanzoni, lazima na mimi ndo ni kama vile sikuwa kwenye kazi, yani ndo nimetoka chuo nikaomba kazi na nimepata. Kwa hiyo bado sijapata uzoefu kwenye maofisi. Huwa napenda sana kuwahi ofisini. Ndio, tofauti na mtu ambaye labda alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi fulani alafu akapata ofisi nyingine, tayari ana uzoefu. Mimi nimetoka chuo moja kwa moja, ikatokea tunaita ngekewa hii, ikapata kazi, basi napambana sana kuwahi ofisini ili niendelee kupata experience, ndio kupata uzoefu. Nancy anasema, mimi nimezoea kudamka asubuhi na usafiri naotumia mimi ni daladala. Yes, daladala. Kwa hiyo napotoka nyumbani mapema sana, nafika kituo hiki cha daladala ama kituo cha haisi, nitumie lugha hii kwa wale ambao watapata nafasi ya kunielewa zaidi, ili niweze kupata nafasi ya kuwahi ofisini. Nakumbuka siku moja mimi nilipodamka kama kawaida yangu, nilipanda nikafika stendi kama kawaida kwa ajili ya kusubiri sasa usafiri wa watu wote, namaanisha daladala. Nakumbuka nilipofika hapa, mara nyingi asubuhi kama hii daladala nyingi huwa zinakuwa zinajaa na watu pilika pilika maofisini, watu wanaenda maofisini, wengine hivyo. Basi mimi niliingia kwenye daladala hii, nilikuta imejaa, yani watu tunasimama. Hii ni kawaida ya kwetu sisi wa Afrika ama Wabongo, tunaita hivyo. Unakuta gari imejaa, lakini unapanda kwa sababu unatamani kufika kwa wakati sehemu unayokwenda ili ulinde kibarua chako. Basi mimi niliingia kwenye daladala pamoja na kwamba imejaa, lakini kuna mtu alikuwa ameketi. Nafikiri kuna mtu alikuwa ameketi siti hii ambayo ni siti ambayo mimi naamini ni kama siti ya conductor. Basi mimi nikachukua nafasi nikiwa nimesimama hapa, mtu huyu akaniambia njoo, njoo keti, njoo keti dada. Basi mimi nikakaa. Huyu alinipa nafasi ya kuketi kwenye hii siti ni mkaka. Mimi huwa napenda kumweka mtu kwenye kundi la mpiga debe, yani conductor labda sasa ndo kakaa hapa. Basi mimi akanipa nafasi, mimi nikakaa. Na hii imekuwa ikijirudia. Nakumbuka siku nyingine tena, sasa huyu kaka nikawa nakutana naye mara kwa mara kwenye daladala hii. Hivi ushawahi kuona iko kitu? Yani mara nyingi unakutana na mtu kwenye daladala. Yani unakutana naye mtu huyu kwenye daladala, unakutana naye mara kwa mara. Na anapomkuta namkuta amekaa siti ile ile. Nashindwa kujua ni conductor, piga debe, yani mimi sijui. Lakini namkuta amekaa hapa. Na ninapomkuta ameketi hapa kwenye hii siti, lazima anipishe. Ndiyo, hii imekuwa ikijirudia sana. Siku zote, kila siku iendayo kwa Mungu, kila napopanda daladala lazima nimkute kwenye siti hii. Mpaka nikasema jamani, ananiambia dada njoo kae, njoo kae, njoo kae. Basi mimi naenda na keti, namshukuru, namwambia asante sana. Ananiambia usijali. Imekuwa hivyo, na safari hii ya ofisini kwangu ama ya kazini ni kila siku asubuhi kama kawaida, na mtu huyu mara nyingi nimekuwa nikikutana naye sana, na siti hii hii amekuwa akinipisha. Nancy ana mengi ya kutuambia. Leo ni siku ya kwanza na nakupeleka taratibu, natamani uende na mimi taratibu taratibu ili uweze kunielewa, ili uweze kwenda na mimi sawa. Nancy anasema basi mimi siku moja mtu huyu akanisalimia sasa, akaniambia mambo, nikamwambia poa. Mara nyingi tunakutana kwenye gari, ananipa siti tu, namshukuru, nashuka hivyo. Namwambia asante, asante kaka, namshukuru, nashuka hivyo. Lakini kinachoshangaza inaonekana ni mtu ambaye yuko smart. Yani yuko smart. Yuko smart sana. Nancy anasema siku moja kwenye gari hii kama kawaida, ni kawaida yake huyu kaka kila kuniona na kunipa siti na kukaa. Siku moja kwenye daladala hii mimi nilikutana na mtu ambaye tulisoma naye, mtu ambaye ananifahamu zaidi, ambaye nilisoma naye chuo kipindi hicho. Kwa hiyo nimekutana naye hapa, akaniita. Mimi sikumuona, ila mtu huyu akaniita Nancy. Nikageuka nikamkuta, yes, ni mtu ambaye namfahamu. Nikamwambia wewe za siku? Akaniambia salama. Upo? Akaniambia nipo. Na wewe upo Nancy, umependeza. Nikamwambia asante. Yaani tumepotezana. Nikamwambia ni kweli mwenzako, mimi naelekea kazini, wewe je? Akaniambia mimi pia. Jamani, tunamshukuru Mungu tumekutana leo. Unajua watu wengi tunapomaliza masomo tunapotezana, unakuta mwingine katupwa mkoa huu, mwingine mara Dodoma, mwingine Mwanza, mwingine Dar, mwingine bado tuko wote labda Moshi hivyo. Kwa hiyo tunapotezana kweli. Akaniambia ni kweli jamani. Basi na mimi nilikuwa nakaribia kushuka, nikamwambia mimi nashuka kituo cha hapo mbele. Akaniambia basi sawa, hebu nipe namba zako za simu. Basi mimi nikawa namtajia mtu huyu namba zangu za simu, huyu rafiki yangu ambaye tumepotezana naye kwa muda mrefu kweli. Nikamtajia namba zangu za simu, akaniambia rudia tena. Nikamtajia tena, mtu huyu akaziandika. Akaniambia nitakutafuta Nancy. Nikamwambia jamani, tumepotezana sana, tutafutane. Akaniambia kwangu hiyo umeshaiona? Nikamwambia ndio. Nakumbuka alinibipu, nikamwambia nimeshaiona, nitaisave. Basi mimi nikashuka. Niliposhuka kama kawaida, nikawahi katika majukumu yangu, na siku ikaendelea kuwa njema kwangu, na siku zikasonga. Ndio sasa ni siku zimepita, hata sishangai tena mtu huyu mara nyingi tunakutana naye ambaye ananipa siti, nishazoeana naye, yani hivyo tu, mambo poa poa, asante asante hivyo. Basi nakumbuka siku moja nikiwa nimelala majira kama ya saa 8 usiku, naikumbuka sana siku hii, nikiwa nimelala niko nyumbani, Saa 8 za usiku simu yangu ya mkononi ikaita. Simu yangu ilipoita nikitazama muda huu ni usiku sana, saa 8 za usiku. Usiku mwingi sana huu. Simu yangu ikaita. Nancy anasema, unajua bado nina yale mausingizi usingizi tena. Lakini simu yangu ilivyoita mimi nikaangalia namba. Ilikuwa ni namba ngeni. Nikapokea simu hii. Ndio. Nilipopokea simu hii nakumbuka sauti niliyokuwa naisikia. Nilipopokea tu, hello, sauti niliyoisikia kwenye simu hii ni sauti ya mwanaume. Ni mwanaume alikuwa anaongea. Hello, nikamwambia hello, habari? Akaniambia salama. Habari yako Nancy? Kashtuka alivyoniita hivyo, nikamwambia salama. Wewe ni nani? Mtu akaniambia mimi utanifahamu tu, mimi ni mtu mwema. Unanifahamu mimi? Nilimuuliza huyu mtu aliyenipigia simu. Akaniambia nakufahamu Nancy. Yaani mimi nakufahamu sana. Nakufahamu wewe, nafahamu wazazi wako, nafahamu na nyumbani kwenu. Nikamwambia mimi lakini sasa kama unanifahamu mimi ni vizuri, basi na mimi ni zamu yangu kukufahamu wewe. Wewe ni nani? Mtu akaniambia usiwe na haraka, mimi utanifahamu tu, lakini sio leo. Nikamwambia mimi huwa sipendi kuongea na watu wa design hiyo. Kumbuka huu ni usiku mwingi sana. Alafu nakwambia ujitambulishe kwangu, unaniambia nitakufahamu siku nyingine. Kama unanifahamu mimi na mimi sikufahamu wewe, basi ongea shida yako. Mtu huyo akaniambia hapana, hatuendi hivyo Nancy. Mimi nimekupigia simu na kuhusu kunifahamu utanifahamu. Nikamwambia kama hutaki nikufahamu, naomba ukate simu. Sina haja ya kuendelea kuongea na wewe, siwezi kuongea na mtu ambaye mimi simfahamu, hali ya kuwa wewe unanifahamu mimi. Nilikuwa katika usingizi mzito. Mimi nilimkatia simu mtu huyu. Nancy anasema palivyopambazuka mimi nikajiandaa kama kawaida kuelekea kwenye mapambano yangu, kwenye shughuli zangu. Nikaelekea kama kawaida kwenye mapambano yangu. Nilipofika kituoni kama kawaida, daladala ambayo nilipanda kama kawaida, mara nyingi sehemu ambayo nasubiri gari hapa ni ngumu kukuta siti. Kwa hiyo mtu huyu kama kawaida nilikutana na huyu mtu tena. Nimekutana naye huyu mtu na akanipa siti. Akaniambia dada keti hapa. Nikamwambia asante. Habari yako? Akaniambia salama. Lakini nakumbuka sana niliposhuka siku hii ndo mara ya kwanza mtu huyu kunisimamisha. Nikamwambia mbona na wewe umeshuka? Akaniambia ndio. Natamani dada tuongee kidogo. Nikamwambia sasa mimi nawahi ofisini na wewe kwenye majukumu yangu. Mtu huyu akaniambia najua, lakini naomba nafasi ya kuonana na wewe hata siku nyingine. Tuonane, tuketi, tuzungumze. Kuna jambo nataka kuongea na wewe. Nikamwambia sawa, lakini kwa leo mimi nawahi ofisini. Tafute siku. Akaniambia ningependa kupata namba zako. Nikamwambia yani kutoa namba na mtu mimi simjui, yani tunakutana tu unajua. Akaniambia haina shida, basi nitaomba hata kesho tupate nafasi ya kuonana. Nikamwambia lakini nitakapotoka kazini. Akaniuliza unapotoka kazini pia unaweza ukaja hapa hapa pia stendi tukakutana hapa kabla ya kurudi nyumbani. Nikamwambia ndio, hakuna shida, hilo tu la kuonana tunaweza tukaonana. Nilimjibu mtu huyu na kikubwa nikamwambia naomba niwahi kwa leo, naomba niwahi ofisini. Nancy anasema mimi niliwahi katika majukumu yangu kama kawaida, lakini pia siku iliyofuata ambayo tulipaswa kuonana na mtu huyu, Kweli tulikutana naye na tukakaa, tukaonana hapa ni stendi, tukatafuta sehemu tukakaa, sehemu imechangamka changamka kidogo, tukaketi hapo. Akaniambia nashukuru sana dadangu kwa kukubali tuonane. Nikamwambia hakuna shida. Akaniambia unaniona mimi naitwa fulani. Nikamwambia asante dada, kabla ya kuanza chochote naomba kwanza tusameane. Nikamwambia msamaha tena? Akaniambia mimi ndio yule mtu nilikupigia simu saa 8 za usiku, ni mimi, ni mimi. Nikamwambia oh, ni wewe? Akaniambia ndio. Unajua mimi nakufahamu, nimekufuatilia muda mrefu sana. Mtu huyu akaanza kuniambia. Nikamwambia ulinifahamia wapi? Hebu niambie. Na ni kwa nini umenifuatilia kwa muda mrefu? Una nini na mimi? Mtu huyu akaanza kufunguka. Akaniambia naweza nikakwambia nimekufuatilia Nancy, mwaka unafika tangu nimeanza kukufuatilia. Mimi napajua mpaka kwenu na wajua mpaka wazazi wako. Nimeanza kukufuatilia muda mrefu. Mimi ni kijana ambaye najishughulisha na shughuli za kupiga debe. Mimi ni mpiga debe. Ndio. Nikamwambia wewe? Akaniambia ndio. Huyu kijana alivyoniambia yeye ni mpiga debe, unajua nilimshangaa kwa sababu yani kuna namna ambavyo tumezoea kuwaona wapiga debe, kuna muonekano wao huwa wanakuwa hivyo, yana muonekano kuanzia mavazi. Yes, yani tumezoea kuwaona hivyo. Baadhi ya vijana wapiga debe ni wachache sana. Yani kijana mpiga debe kumkuta kijana yuko smart, wachache sana. Huyu kaka kaniambia mimi shughuli yangu ninapiga debe na nipo stendi mara nyingi, ndio maana mara nyingi unanikuta pale. Niseme ukweli, sikuwa hivi mimi. Mimi ni miongoni mwa vijana wale ambao tulikuwa tunapata fursa ya kusomeshwa na wazazi wetu, lakini ni kijana ambaye sikuthamini mchango wa wazazi wangu kuhusu mambo ya elimu, nikajikuta nimeingia kwenye makundi mabaya, na hata nikaacha kusoma, nikaacha elimu. Na baada ya hapo nimekuja kupata ufahamu, kuona nishapoteza muda. Mimi sio kijana mbaya, ni kijana mzuri. Ndio, ni kijana smart kama unavyoniona. Ndugu zangu wengi walijitenga na mimi, wazazi na ndugu zangu wengine, kwa sababu ya kukiuka kwangu na utukutu niliokuwa nao mwanzoni. Lakini niseme kitu, nimeanza kukufuatilia Nancy kwa muda mrefu sana. Ni kwa sababu ya upendo. Ni binti ambaye tangu siku niliyokuona nilikupenda. Nilikupenda sana. Nikasema pengine ni muda haujafika. Ndipo nilianza kazi ya kukufuatilia. Nilianza kukufuatilia kwa muda mrefu, huku nikasema sitakata tamaa. Pengine leo ni muda sahihi umefika wa kuelezea hisia zangu kwako na kueleza ukweli wangu kwako. Mimi nakupenda sana. Mimi ni kijana ambaye niko smart kichwani kwangu. Nimeacha yote mabaya. Nataka kujenga familia. Pamoja na kwamba sina kazi kubwa nayoifanya. Kazi yangu mimi ni kupiga debe. Lakini nimekupenda Nancy. Nimekupenda sana. Natamani kujenga familia na wewe. Sijui sasa kama niliyempenda naye atanipenda. Sijui. Nilimsikiliza kaka huyu alivyozungumza mengi sana, na mimi nikapata nafasi ya kusema naye. Ni nini Nancy atamjibu huyu kaka? Oho, ikiwa leo ndo siku ya kwanza kabisa ya safari yetu na simulizi hii tamu ya rafiki yetu anaitwa Nancy. Anaitwa Nancy. Ndio tumeanza safari yake bwana. Najua kuna mengi ambayo utataka kujifunza kupitia safari hii ya huyu binti anaitwa Nancy. Kwa leo naomba nikomee hapa, time yangu imekimbia sana, na kwa sababu leo ni siku ya kwanza tunaweka msingi, na tamani nisikuchooshe sana.
Ni nini ambacho Nancy atazungumza? Kitatokea nini? Atamkubalia? Kesho tukutane. Kesho ni Jumamosi. Tukutane hapa siku ya Jumatatu kupata mwendelezo mzuri. Ndiyo. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Hii ni Banana FM 98.7. Endelea kuchapa kazi na kula raha.